Gunia hizo za milioni 1 za kilo 90 za mahindi zimetolewa kutoka kwa maghala ya kitaifa ya nafaka.
We have deliberately ensured we are releasing it at 3,000 so that the consumers can get this commodity at reduced price.
Aidha, serikali inatarajia kuwa hatua hii itakidhi mahitaji ya nchi katika muda wa mwezi mmoja ujao.
We're going to release immediately from tomorrow. We know the uptake might take 3, 4, or 5 days by the millers to pick the commodities from our stores in the National Cereals and Produce Board.
Kadhalika, waziri wa fedha Henry Rotich amesema kuwa mapendekezo ya bajeti yaliyosoma wiki jana yatatekelezwa kuanzia sasa. Rotich alipendekeza kuondolewa kwa ushuru kwa bidhaa za mkate na unga wa mahindi.
The budget initiatives that I read, which has taken effect beginning today.
Hatua hii inatarajiwa kupunguza bei ya pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi kutoka shilingi 150 hadi shilingi 115. Aidha, serikali imetoa hakikisho kuwa Wakenya watapata afueni katika muda wa wiki moja ijayo.
There will be a range. Some people will get hold of NCPB maize a little bit quicker than others, so you'll see a range, but the commitment we have is that those of us that are in a position to lead on price will make the moves that we need to move.
Hata hivyo, waziri wa kilimo Willy Bett amelaumu baadhi ya wafanyabiashara humu nchini kwa kusababisha uhaba unaoshuhudiwa kwa sasa. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.